Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, leo tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tupo katika mwezi 25, tupo katika mwezi 24. Kesho siku ya Jumapili tupo katika mwezi 25. Katika siku hizi ambazo zimebaki tunautafuta usiku wa Lailatul Qadr. Ndio maana tumesuniwa kuisoma sura hii Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Sura hii leo nitakupa fadhila zake chache, lakini ni kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Qadr, Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Fadhila ya kwanza, qala alayhi salatu wassalam, man qaraa Suratul Qadr mi'ata marratan adkhala Allahu ta'ala ismuhu al-a'zam fi qalbihi wa yad'u dhalika al-'abdu bima sha'a tuqda hajatuhu. Mtume anasema man qaraa Suratul Qadr, mtu yoyote atakayesoma Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr mi'ata marrat, ukaisoma sura hii mara 100, basi adkhala Allahu ta'ala ismuhu al-a'zam fi qalbihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jina lake tukufu kubwa analiingiza katika moyo wako. Ukisoma Inna anzalnahu mara 100, basi Mwenyezi Mungu jina lake tukufu analiingiza katika moyo wako, unakuwa na jina la Allah kila wakati, utakuwa unamtaja Allah katika moyo wake. Na Mtume akasema wayad'u dhalika al-abdu, kisha mja yote baada ya kusoma sura hiyo Inna anzalnahu akamwomba dua Mwenyezi Mungu baada ya kusoma sura hiyo, ukaomba dua yako yoyote, bima shaa, dua unayoitaka, basi tuqdha hawaijuhu, Mwenyezi Mungu atatekeleza shida zako na dua zako zote Allah atazikubali ukisoma Inna anzalnahu mara 100, kisha kuomba dua yako yote, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ataikubali dua yako. Lakini hadithi ya pili, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man qaraa inna anzalnahu fi lailatul qadr, mtu yoyote atakayesoma inna anzalnahu fi lailatul qadr mpaka mwisho, basi adala rubu'ul Qur'an, atalipa thawabu sawa na mtu aliyesoma robo nzima ya Qur'an. Ukisoma inna anzalnahu mara moja tu, basi utalipa thawabu sawa na mtu aliyesoma robo nzima ya Qur'ani. Waislamu, fadhila kama hizi na faida kama hizi tusizikose katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hata nje ya Ramadhani ukisoma pia fadhila zake utakuwa nazo kama hizi. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri, tusizikose fadhila kama hizi. Usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.